Za saizi.
Salama, karibu.
Mimi jina langu ni Precious.
Mhm.
Mimi ni wakalani wa sensa.
Nakupata eh?
Upo baba?
Nipo. Mbona makarani wengine wanakuja na wanatembea na vile vishikwambi, vihesabio vya kidijitali. Lakini sasa mimi nashangaa mbona wewe unatembea na madaftari? Kishikwambi chako kiko wapi?
We baba we, watu unasikilizaje vyombo vya habari we?
Ndio nasikiliza vizuri sana.
Kila nacho kimepotea ba ndo cha kwangu.
Ah, kumbe wewe ndo yule ambaye kishikwambi chako kiliibiwa baa
Ndio.
na bado serikali haijakufukuza.
Ya kufukuza kazi hayakuhusu. We baba, jina lako nani?
Naitwa Chacha Mwita Maranya.
Kwa majina haya serikali na kazi.
Sasa naona ushaanza kututukania na majina yetu. Kaa, tafanyaje sasa? Ndo makarani wenyewe mliobakia, mnaenda na vishikwambi baa mnaviacha huko. Serikali inawaamini, alafu nyewe mnafika baa mnaiamini pombe kuliko kitendea kazi cha serikali. Kweli kishikwambi na bia. Wewe unaiamini bia kuliko kishikwambi? Ah! Kazi tunayo. Umeshaandika jina kaka?
Bado. Haya, majina yako tayari. Una miaka mingapi?
Na miaka tena. 38.
38. Unaonekana umekomaa we baba we. Ngoja niandike.
Kuja kuhesabiwa, nimekuja kusutwa hapa.
Usikute kulipia kodi hata hujawahi we baba we. Kazi kukaa kwenye kahawa na kuilaumu serikali we baba wewe. Wewe utakufa vibaya na kuona na likofia lako hilo.
Hapa hivi jamani, serikali haioni makarani wengine wa kutuletea. Mbona wewe karani umekuja kunisuta, umekuja kunihesabu?
Nimekuja kukuhesabu.
Sasa mimi unaanza kuniambia nakaa kwenye kahawa, kahawa wewe inakuhusu nini?
Usisumbue hapa.
Ah, maana haya mambo mengine hapana. Haya hamna. Sawa, kuna yapo unaongea ukweli, kwa mfano la kushinda kwenye kahawa, hilo sawa. Hilo sawa, sio tu mimi, kuna wazee pale wanakaa kwenye kahawa mno. Hata hawajahesabiwa mpaka sasa hivi. Hilo umepatishia. Lakini kitendo cha kuigusa kofia yangu mimi ndio kinaniuma. Kina mzee Juma wanashinda kwenye kahawa, kina mzee Juma, yule mzee Omari, kina yupo hujapita kwenye kahawa kule.
Mzee Juma ni nani? Sijapita tena siku nyingi.
Sasa upite na kule ukawahesabu wale wazee. Wabishi wale wazee wale wanajua tu kuhudhuria kwenye msiba, lakini kwenye sensa hawaonekani.
Swali linalofuata ni ugonjwa. Hata nisipokuuliza we ni mgonjwa. Unabisha? Unabisha baba?
Ah, wewe andika tu sasa. Wewe tukiwabishia wenyewe makarani tutaenda wapi? Nyie ndio mmeaminika na serikali. Andika, niangalizie, niandikie hata kama malaria tu hapo.
Sasa kipengele muhimu hichi. Je, umeoa?
Ya, nimeoa na uzuri unauliza swali ambalo na niliyemuoa yupo. Huyu ndio mom's up wife.
Be, nipo.
Unamsikia karani?
Namsikia.
Hii dunia. Wewe mwenyewe fidodido, mke wako fidodido. Huyo mtoto wenu atanenepa kweli au ndo njiti?
Hapana, kama ni hivyo serikali nibadilishie karani. Mimi kwa sababu niko tayari. Lakini kwa karani kama huyu mimi siwezi. Karani anakuja kunisuta mbele ya mke wangu. Wewe umefurahia hiyo?
Hapana.
Alizishi kweli karani ananiambia mimi mbele ya mke wangu fidodido, eti mimi fidodido.
Wangu Fidodido, tusije tukizaa mtoto njiti. Hivi kweli na taarifa zinapelekwa serikalini hivyo hivyo kwamba mimi Fidodido, mke wangu Fidodido, mtoto atakayezaa njiti. Ina maana tukienda kwenye huduma za kiserikali tunaonekana mafidodido. Hao mafidodido wanaingia. Hapana. Kama huwezi kuhesabu, ondoka.
Siondoki.
Hii, we kwangu unaniletea kiburi, toka.
Siondoki. Wewe umefukuza jeshi.
Jeshi?
Yo yo, jeshi.
Ah, kumbe la Konde Gang.